Aliimba Power. Mbosso aliimba Power pale kwenye Simba Day. Ile Power ambayo ameiandika Mbosso, ametunga Mbosso, ameenda studio yeye mwenyewe Mbosso.
Melody akapewa na
ya Mbosso. Watu wameenda studio tu kwenda wakamkuta kule, labda walikuwa wameenda kufanya kule studio, lakini ile ngoma ya Power ilivyokuwa kali, hata uchawi pia ukazidiwa. Wakajikuta watu wanashiriki wenyewe.
Ameteleza baharini bana.
Acha teleze, yani kwa ile komando bwana yule. Yule ninja wanamuinda. Yule ndio kichwa, yani yule ndio alikuwa anaingiza pesa ufotokopini.
Unasema?
Yule ndio alikuwa akiingiza pesa ufotokopini. Sasa hivi ufotokopini pamekauka.
Mtu anaingiza lakini.
Sasa za kwake na mamake au za wanandoa.
Mbosso ndo alikuwa anaingiza pesa.
Mbosso bwana alikuwa anaingiza pesa nyingi sana. Mbosso. Mbosso ni msanii bwana.
Diamond anaonyesha miradi yake. Jana amepost Insta story hoteli yake na design kama imeandikwa kwa Kichina.
Yule alishapost karanga, perfume, akapost gorofa la mzee mmoja hivi anaitwa mzee Makumpira. Kuna mzee mmoja anaitwa mzee Makumpira kama unamjua. Mzee Makumpira alikuwa na gorofa lake ile, akalipiga picha kwa sababu anajua mzee Makumpira tu hawamfahamu wake, hata jina lenyewe umeona ulifahamu vizuri. Anaitwa mzee Makumpira mwenye ile gorofa. Akadanganya ni gorofa lake kipindi kile cha corona. Eti watu mwisho wa siku liko wapi? Leo naye nasikia anaposti anasema eti viji biashara sijui viji mradi. Yule ipo siku atakuja kuposti hata lile gorofa la Ilala pale lile la mada lile atasema lake. Pale kwa kina Chidi Benz kule atasema lake. Yule kuposti ndo zake. Yaani mimi sishangai wala sishtuki.
Kusema ile sio ya kwake.
We ameshaposti vingapi bwana? Mbona tuone vikiendelea? Kuposti tu hata mimi unaweza kuposti bro. Hata wewe ukitoka hapo unaenda kupost interview hii unasema hii interview ni ya kwangu mimi, wakati mimi ndio nimezungumza, mimi ndio mwenye interview. Mimi ndio mwenye interview natoa madini, lakini wewe ukienda kupost utasema hii interview yangu.
Anasema vijimradi sio miradi, ina maana ile ni midogo ambayo anayo, kuna mikubwa zaidi miradi.
Lakini nyinyi pia na nyinyi pia ni waelewa, mnaelewa kidogo. Sio Tanzania tunaelewa tofauti. Amesema vijimradi, si ndio? Yawezekana pia labda kuna mtu ana ugomvi naye ndio mwenye ile jumba akaenda kulipiga picha akaposti vijimradi. Kwamba sio la maana ili. Sasa nyinyi mnakimbilia kwamba kila anachoposti ni cha kwake, kumbe ni cha mtu mwingine, kama alivyoposti gorofa la mzee Makumpira.
Na maneno ya Kichina kabisa ile.
Maana Kichina kabisa, ana ugomvi na mtu, kwa hiyo anasema hiki ni kijimradi tu. Huwezi kunitisha. Yaani jamaa sana anataka kuonyesha ni mkubwa, kwamba ana miradi mikubwa, kwa hiyo ni kijimradi tu, cha kwako ni cha kijimradi, kwa hiyo si la kwake. Sio ndio maana kwamba kupost ni kuposti tu. Acha posti bro, na ataposti sana mwaka huu. Ataposti sana.
Sawa, tumezungumza mengi sana. Watu kwenye mitandao wanasema kama sasa hivi Harmonize ame drop kwa kiasi fulani. Wewe unamuona yani kimuziki na nini?
Drop. Unajua ku drop manake ameangusha ngoma, ngoma kali. Harmonize noma. Kweli ame drop kingoma. Ameshusha ngoma kali. Unaona ngoma ile video na Abigail? We. Harmonize msanii mkubwa sana bro. Alafu Harmonize hata ana papara. Hana shida. Hataki makelele, hana mbwembwe. Yeye ni mwanamuziki, yani ukisikia sehemu tu pale unajua hii sauti ya Harmonize. Huyu ni Harmonize. Hii ngoma ya Harmonize. Sasa hivi wako hawa. Yupo Hamo, yupo Chui. Mwenye Rolls Royce original ambaye ameinunua Uingereza, England. Sio lile linaendeshwa right, ni right hand, left hand. Mtu akiendesha anaendesha mpaka yani kule anaangalia gari, anaendesha gari. Wewe wapi wewe? Ile ni original. Gari inatengenezwa Uingereza. White, jamaa dogo yule jinsi anavyojijua, akivaa akipanda Rolls Royce yake nyeupe, anavaa mavazi meupe, handbag, yani kila kitu chake cheupe, viatu vyeupe, ana shine.
La kumalizia, nitajie list ya wasanii wako watano ambao unawakubali Tanzania.
Nao wakubali Tanzania. Harmonize. Harmonize. So tunaanzia tano au moja? Na moja. And number 1, Harmonize. Rayvanny. Ambaye ndio huyo Chui. Mbosso. Sasa hivi namuingiza nani yule kijana wa Kizanzibari ambaye ana undugu na Zuchu yule nani? Au ni maneno ya uongo? Hata nyewe amshtuki.
Nimesema ndugu yake na Zuchu alafu hata mshtuki. Yule nani yule aliyetoka yule aliyeimbaga sijui bosi. Lava Lava. Dogo anaimba pia. Marioo nimeanza kumshusha. Nilikuwa namkubali lakini nimemshusha. Unajua ameshuka kimziki sasa hivi ndio unaona ana mara aende huku mara aende huku, hana msimamo yani. Mzee asimuite baba mkwe wake mzee, amuite mtu ambaye hana msaada naye mzee. Alitakiwa muite Harmonize mzee kwa sababu ameimba naye album nzima, ameimba naye nyimbo nyingi zilizohiti. Kwa amempa company, amempa ushirikiano mkubwa sana na bado ameoa, anaishi na binti yake, anamuita baba, asimuite mkwe aliyempa ushirikiano mzuri, akamuite mtu ambaye hajawahi kumpata ushirikiano wa chochote kile. Sikujipendekeza pasipo na maana. Amenikwaza sana. Huyu katika listi ya hata tano bora hayumo. Nitamweka Jux. Nitamweka Jux katika listi ya tano bora.
Marioo umemtoa.
Marioo sijui ndo anajitafuta. Si unaona anavyotangatanga? Marioo anajitafuta, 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 acha ajitafute. Akijipata ndo tutamweka kwenye listi ya wale bora.
Basi sawa.
Umeona Jux alivyokuwa amestick sehemu moja. Hana shobo na watu, hahangaiki mara aende huku mara aende huku, hapana. Ameamua wa kwake ni huyo ni huyo. Hana mambo mengi. Sasa Marioo mara uende sijui kwa Harmonize. Mara umeonekana huku. Yaani umekuwa kama dananda. Unajua mtu ambaye yani hata sielewi. Wallahi.
Sawa, lolote la kumalizia kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Namaliza nini?
Una lipi la kuwaambia?
Watanzania. Nalowaambia Watanzania tupige kura, tuchague kiongozi bora, kiongozi ambaye anatupa amani, anatupa maendeleo, na hakuna mwingine zaidi ya mama. Tusifanye fujo. Tukifanya fujo, ikiwa wewe una watoto, una wazazi, kuna mmoja atamkosa mwenzake kwa sababu ya zile fujo. Ima wewe mzazi wako atakukosa, ama wewe utamkosa mzazi wako, ama watoto wako watakukosa. Kwa hiyo tufanye amani na utulivu, nchi yetu ina amani. Kwa hiyo tupige kura kwa amani na kwa upendo, tumpe support mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mama wa kusema kweli, hana mambo mengi, hana makuu. Hayo wanaozungumza mitandaoni ni mambo ya watu. Sisi wenyewe tunaona, sisi wenyewe tuna macho. Umeona, usisubiri kuambiwa. Sisi wenyewe tuna macho, tunajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sisi wa Tanzania tuiache nchi yetu iendelee kuwa na amani. Tusivurugiwe nchi yetu East Africa. Na kwa hapa Afrika, nchi Tanzania ni nchi yenye amani sana, tulivu sana. Ila kuna watu ambao wana urafi na madaraka, wana uchu na madaraka, wanatamani na wao wawe viongozi, kwa wanaleta chokochoko ili watu waumizwe, wasumbuliwe, nini, ili na yeye kusudi tu na yeye apate. Kwa hiyo hiyo ndio nashauri kwamba tumpe support mama yetu. Wale wanaosema sio kwenda kuandamana kuna nini, maandamano hayana maana, hayana maana. Maana haki haitafutwi kwa haki haitafutwi kwa kuvunja sheria. Haki inatafutwa kwa hoja. Sawa? Kwa hoja tu.
Sawa, asante sana Ustaz Juma na Musoma, Mungu akuendelee kukuweka, tuendelee kupambana.
Sawa sawa, karibu sana.